Aha.
Astaghfirullah alazim.
Kasongo yeye mobali na nga.
Mambo mrembo. Naweza nikaketi chini tupate nafasi ya kuongea kidogo. Naitwa Dr. Simba Chawene, nipo Wizara ya Ajira, Vijana, Wazee, Watoto, Jinsia, dawati la jinsia na vitu kama hivyo. Samahani sana. Una uhusiano wowote na Manchester United?
Continue.
Mbona marashi mazuri hivi? Nimekaa pale yananukia, yananukia yakaingia kwenye pua. Pua infrastructure vyote vile. Kiukweli mimi ni mtu ambaye very popular around here. Watu wananitambua sana, wananifahamu. Mzee magari unamjua? Yale magari ni yangu.
God have mercy upon us.
Nimependa sana your outfit. Au wewe ni Nifa? Sijui. This nani clothes nyavu nyavu. Mimi ni mtu wa kanda ya ziwa Victoria kule, kwa hiyo nyavu huwaga tunavua. Vua samaki, tunavua magamba, mambo ya chama hayo. Tunavua na nini? Sijui umenipata? Very demure, very mindful wanasema watoto wa mjini. Oh, hivi 370,000. Kiinua mgongo kinaishia huku. Mimi bili huwaga silipagi na kiinua mgongo na nini. Bili zote nalipia na Nyota Casino. Mimi nachezaga dubwi. Dubwi unalijua? Naingia huku dubwi ni rafo. Rafo ni games ambazo ukicheza unaingia kwenye draw. Kila siku nashinda 50,000, nishashinda sana. Nacheza dubwi, nachagua kama hapo nachagua timu ya kucheza hapa. Unataja labda Leicester City, ikizunguka ikienda kwa Leicester umekula. Ikienda kwa Man U umeliwa. Pata hela nyingi sana. Alafu kuna hela nyingine kwenye shirikisha wanaita. Shirikisha hii kuna linki yangu. Hii linki nilitoa kwa Leonardo comedian yule dogo anayevaa mashati, namkubali sana. Linki nikajiunga pale. Sasa ukiwa na linki yako wewe, watu wakicheza waliojiunga na linki yako unapata hela. Kwa unapata hela kama mara tatu hivi. Hela yako ya kuchezea dubwi na nyingine ya linki ya watu waliochezea. Pata hela nyingi sana. Lakini kiukweli napenda jinsi ulivyo. Yaani mpana, hata mguu umejaa kabisa. Tukifanya hivi kitaalamu inaitwa ili ndo guu la bia sasa. Umenipata vizuri. Alafu kingine napenda uongeongei sana. Huna maneno mengi. Sio kama mabinti hawa siku hizi.
I think.
Kumbe ni mtu wa lugha ya kigeni. Mtu wa ugaibuni, lugha za mataifa. Labda niangalie lips nitapata chochote kitu.
I think aristocracy.
Aristotle tena. Waiter, njoo nikulipe, amenishinda. Kiukweli ndugu zangu, nimepokea malalamiko mengi sana. Na nimeyapokea. Hata mimi ili shati nimeanza kulichoka. Yaani mpaka vifungo vinatoka. Sijui miaka 20 jela ila vifungo tu vinatoka. Kiukweli ifike sasa wakati nibadilishe. Maana hii sio nguo sasa. Ukisikia jamaa alimvaa mzima mzima, nguo zenyewe alizotumia kumvaa ndo hichi kiwalo, ndo mambo gani haya? Wewe 10. Ndio maana ndugu zangu wa LC Waikiki waliona hili swala, wakasema kijana inabidi tukubless. Yes, cheki. Vijana mnaita drip drip. Cheki. Mpaka chini, nenda mpaka chini. Naomba uende mpaka chini. LC Waikiki wamesema kijana relax. Hapa bado kulamba mdomo tu. Mambo fulani na kufanya hivi. Sasa hii furaha ambayo wamenipa LC Waikiki sio mimi tu, hata wewe uliyepo nyumbani. Yes, LC Waikiki wanakuletea LC Waikiki Drip Drip Challenge kwa wewe content creator ambaye unajiona kabisa wewe mimi kwenye mi content hatari sana. Alafu sasa swala kubwa linakuja, LC Waikiki wamekuwekea mshindi wa kwanza anachukua milioni 2 na vocha ya 500,000 ya kufanya shopping kwenye maduka yetu ya LC Waikiki. Wa pili anachukua milioni 1 bila vocha, wa tatu 500,000, Wanne 200,000, watano 200,000. Yes, vigezo vya kushiriki challenge hii ni rahisi sana. Kwanza hakikisha una followers kuanzia 1000 TikTok na Instagram. Pili, tengeneza content kuhusu bidhaa zetu, kuhusu products zetu sisi kama LC Waikiki, na sehemu ya hiyo video yako ishutiwe kwenye maduka ya LC Waikiki hapa Mlimani City, Aura Mall au Vijana Mall sasa hivi. Hakikisha video yako ya kupromote bidhaa za LC Waikiki haizidi sekunde 60. Halafu sasa ukiwa una post, kwanza hakikisha umefollow page yetu ya Fans of LC Waikiki. Pili, hakikisha video yako imegusia quality ya bidhaa zetu sisi kama LC Waikiki. Pili, umetaja location ya maduka yetu, either Mlimani City Mall au Aura Mall sasa hivi Vijana Mall. Alafu pia umetaja urahisi wa bei zetu, bei rahisi kabisa, bidhaa quality, bei rahisi. Halafu ukiwa una post, tag na collaborate page yetu ya LC Waikiki. Fursa kubwa kabisa LC Waikiki Drip Drip Challenge. Challenge hii inaanza tarehe 29 mwezi huu wa 11. Maokoto hayo. Oh, naomba chupi 70. Ngapi?
Kaka, ndugu yangu, imebidi nibadilishe simu. Ile simu imefanya mambo ya ovyo, huwezi amini. Ndugu, naamka asubuhi imemtumia message bosi. Eti imeandika kwamba sifurahishwi na utendaji kazi wako, na mbaya zaidi imemuita mpaka jina,
What?
eti sifurahishwi na utendaji kazi wako Masawe.
God have mercy upon us.
Sio simu, ni mimi.
What are you saying?
Jana kipindi tunalewa nikaanza kuchati na bosi. Nikawa namwambia atafute ofisi, ile sio ofisi. Kama ameshindwa aje kwangu ni mwajiri.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Sasa jamani, mimi namwajiri. Nikasema mshahara anaonipa nitafanya kama posho ya kwake nauli tu.
God have mercy upon us.
Jamani, sasa kweli unashindwa kuninyang'anya simu muda wote na chat na bosi unashindwa kuninyang'anya. Ukininyang'anya nakwambia tunafanya kazi sehemu moja lakini hatutokei sehemu moja. Kila mtu na connection zake. Connection gani ndugu yangu? Na hawa watu nje hapa sasa wanatafuta nini? Toka asubuhi nimeshindwa kutoka hapa, naona kuna watu wamejaa nje. Niliwaambia waje niwape semina kwamba hiyo tarehe 30 hatoki mtu. Sasa jamani, kwanza hiyo issue jamani, uchaguzi ni tarehe 27. Hiyo tarehe 30 nimeitoa wapi kichwani? Wakati uchaguzi ni tarehe 27, tena inaanza saa 2 mpaka saa 10.
God have mercy upon us.
Nikawa nasema hinti ni kwamba tutapiga formula ya jezi kwamba tutakuwa tunatambuana kwa nguo ya chama ulovaa.
What?
Jamani, mbona vitu viko wazi? Washasema kwamba jamani, hiyo siku ya uchaguzi kwanza uruhusiwi kuvaa nguo ya chama. Hata hizo simu unaacha huko. Ukifika eneo la kupiga kura unapiga kura unaondoka, ni kutia tiki unaondoka.
Okay.
Tena hizo issue za kuharibu kura ndo hawataki kabisa jamani. Sasa tunashangaa watu wamejaa hapa nje ndugu yangu. Issue ya kupiga kura hivyo yaani inaeleweka, ni tarehe 27, vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Watu ndio wakapige kura. Sasa watu wamejazana hapa kwangu ndugu yangu. Bosi nampigia apokei.
Really, nigga?
Nilimwambia jana ile ile kwamba simu zangu azione kama kituo cha polisi. Hapa inabidi niache pombe. Hebu nitakuelezea vizuri tarehe 27 tukikutana hapo kwenye kupiga kura.